Kama ambavyo tumesema kwamba tutazungumza kuhusiana na New Year Fever, homa ya mwaka mpya. Kimsingi ili tuweze kuelewa vizuri zaidi maana nzima ya mwaka mpya. Mwaka mpya una maana moja kwa kila mtu, kwa maana ya namba. Kwa maana ya namba kwamba wote tunafahamu kwamba ni mwaka 2020, lakini una maana tofauti kwa maana ya hisia, kwa maana ya mawazo na kwa maana ya matendo pia. Hapa ndipo tofauti unakuja kwenye swala zima la kuangalia kuhusiana na issue zima za mwaka mpya. Kwa hiyo tukiwa tunaanza Januari, watu wengi sana hushikwa na homa hii ya mwaka mpya. Wengi wanaamini kwamba kwa sababu mwaka unaanza mpya, kwa mambo mengi yatakuja kubadilika. Lakini kimsingi hakuna uhusiano wowote kati ya mwaka mpya na kubadilika kwa mambo. Hakuna kabisa uhusiano. Na kuna uhusiano wa karibu sana kati ya kubadilika kwa mtu binafsi na kubadilika kwa mambo yake katika maisha. Na mtu binafsi kubadilika kwa misingi gani? Kubadilika kimawazo, kubadilika kimatendo na kubadilika pia kihisia. Hapa ndo ambapo kumejengwa msingi mzima wa homa ya mwaka mpya, na ndio kitu ambacho kinachoweza kutofautisha kati yetu sisi na watu wengine wote. Tukiwa tunaanza Januari, wengi hushikwa na ugonjwa huo mwaka mpya, kwani wanaamini kuwa utaleta matokeo mapya katika maisha yao. Lakini asilimia kubwa hudhani ya kwamba mwaka mpya huleta matokeo mapya, lakini ukweli ni kwamba hakuna uhusiano kama ambavyo tumesema kati ya mwaka mpya na matokeo mapya, bali kuna uhusiano wa karibu sana, yes, kati ya mawazo mapya na matokeo mapya katika maisha yako, na ndio kitu ambacho unatakiwa ukifanye kwa asilimia kubwa. Kwa kawaida mwaka hutambuliwa kwa kubadilika kwa tarehe kimaandishi, japo kiukweli huwa hatuwezi kuona siku zikibadilika kikawaida. Yaani kwa mfano hatuwezi kuona Jumatatu ya mwaka 2019 ikibadilika ikawa Jumatatu ya mwaka 2020. Hatuwezi tukaona, hatuwezi tuka sense ikitokea, lakini we feel na ni assumption ambazo tumeziweka kwamba siku zinabadilika kwenda Jumatatu, kwenda Jumanne, kwenda Jumatano kiujumla. Lakini kikawaida hatuwezi kutrace. Na ukiwa makini zaidi, utagundua kwamba wakati mwaka unaanza kuna baadhi ya watu au asilimia kubwa ya watu huwa wanashindwa kuandika hizi tarehe vizuri. Kwa mfano, labda kwa mfano leo ni tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Lakini watu wengi wataandika tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Na hiyo yote hutokea kwa sababu gani? Kimwili akiendani na kile ambacho kinaaminika kimawazo. Kwa sababu kimawazo bado tuko mwaka 2019, lakini kimwili tuko mwaka 2020. Kwa hiyo bado hakuna correlation iliyopo kati ya kile ambacho kinaaminika kwenye mawazo na kile ambacho kinaaminika kwenye mwili. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanakuwa na shida ya kuandika hii. Na hiyo kidogo ni changamoto, lakini sio ambayo inaweza kukuaffect kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tukiwa tunaingia mwaka 2020, wakati tunamaliza mwaka 2019, watu wengi huwa wanapanga mipango yao kwa ajili ya kuifanya mwaka 2020. Lakini changamoto ambayo inatokea ni kwamba watu wengi huwa wanapanga mipango mipya wakiwa na utu wa zamani. Kwa maana nyingine, wakati wakaingia mwaka 2020 wanajikuta ya kwamba kimawazo, kihisia na kimatendo bado wako mwaka 2019, japokuwa wameingia mwaka 2020 kimwili. Hiyo ni changamoto ambayo inakuta watu wengi sana. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba wakati wako mwaka 2020, mwaka unapoanza wanakuwa na very positive attitude kulingana na mwaka husika. Sikia kila mtu anaposti, kila mtu utamsikia anazungumza kuhusiana na mwaka mpya kwamba kutakuwa na mambo mapya, atafanya vitu vipya, atafanya malengo mapya. Kumbuka wakati anapanga kufanya vitu vyote hivi, alikuwa katika utu wa zamani, hakuwa katika utu upya. Hii ni kitu ambacho kinawagharimu watu wengi sana, na ndio unakuta kwamba mtu anapoingia Januari anakuwa very positive, lakini inapofika Februari anasahau alichokipanga Disemba. Inapofika Machi anarudi katika utu wake wa zamani na kuishi maisha yale yale ambayo alikuwa anaishi zamani. Na hii hupelekea mtu mpaka mwaka unaisha anakuwa kuna mabadiliko ambayo amefanya katika maisha yake. Hii ni New Year Fever.
Kuna mambo mengi sana. Endelea kukaa na sisi, utaelewa vitu vingi sana kuhusiana na New Year Fever. Okay. Kwa hiyo kama tulivyosema ya kwamba New Year Fever inawakuta watu wa aina tofauti tofauti. Na kijumla ni kwamba kama ambavyo tumesema kwamba watu wengi hupanga malengo wakiwa na utu wa zamani. Kwa hiyo wanapoingia mwaka mpya, ule utu wa zamani ndio ambao unachukua nafasi kubwa zaidi kuliko malengo waliokuwa nayo. Kwa hiyo unakuta mwezi wa kwanza wanapambania sana malengo waliokuwa nayo, lakini baada ya hapo hawafuati tena kile ambacho walikuwa wamekipanga. Yaani kitu ambacho watu wengi hawajui au wanatakiwa wafahamu ni kwamba sisi binadamu ni kiumbe cha tabia. Tunaendeshwa kwa mfumo. Yaani kuna mifumo ambayo inatuendesha. Yaani kwa mfano, hii laptop ambayo nimeshika hapa, sawa? Ina software au applications au ina mifumo ambayo iko ndani ya hii laptop. Kama nilikuwa natumia hii laptop mwaka 2019, nikiitumia laptop hii mwaka 2020, kama sijabadilisha ile mifumo iliyopo humu ndani, kinachofanyika ni kwamba nitaitumia katika mifumo ile ile ambayo iliyopo. So ili niweze kutumia hii laptop katika mifumo mipya, nitakiwa wakati naingia mwaka 2020 nibadilishe mifumo iliyopo kwenye hii laptop. Kwa hiyo inawezekana laptop ikawa ni ile ile, lakini kwa jinsi ambavyo nitakuwa natumia itakuwa na mifumo ambayo ni mipya. Hivyo ndivyo ambavyo sasa jinsi wote tulivyo. Kwa watu wengi huwa wanapanga malengo yao. 2019 wamepanga malengo yao mazuri sana, mazuri sana. Lakini kinachofanyika ni kwamba bado wana mifumo ya zamani. Kwa hiyo wanapoingia mwaka 2020 wanakuwa na speed, wanakuwa na new year fever, wanakuwa na homa mwaka mpya. Lakini kinachopelekea ni kwamba baadaye wanakuja wanafeli. Kwa sababu gani? Wamebeba system ile ile ya zamani wakiingia nayo mwaka mpya. Walitakiwa wabadilishe system wakiwa ndani ya mwili ule ule wa kila siku. Kwa hiyo kuna watu aina tatu ambao so far tutaenda kuangalia watu hawa, na wewe mwenyewe unaweza kujiclassify upo kwenye kundi gani katika watu watatu ambao wanaugua ugonjwa wa New Year Fever. Kuna mmoja yuko vizuri, yuko smart. Je, itakuwa ni wewe au itakuwa ni nani? Keep on watching Golden Nation. Okay, kwa hiyo kama ambavyo tumesema ya kwamba laptop hii hauwezi kuitumia kwa njia mpya kama hujabadilisha mifumo. Kwa maana nyingine kwamba utaitumia ukiingia nayo hii laptop mwaka 2020, kitakachofanyika ni kwamba kama hujabadilisha mifumo iliyopo humu ndani, hauwezi kuitumia katika matumizi mapya. Huwezi kubadilisha matumizi yake. Kwa hiyo ili uweze kubadilisha matumizi yake, inatakiwa kwanza ubadilishe mifumo ambayo iliyopo humu ndani. Kwa hiyo wengi huishi malengo yao au wataishi malengo yao mwaka huu wa 2020 au watafuata plani zao kuanzia mwezi Januari, lakini itakapofika Februari watasahau kabisa kile ambacho wamekipanga Disemba. Watasahau kabisa walichopanga Disemba. Na ikifika Machi watarudi, wataishi katika mfumo wa mwaka 2019. Kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kitawaathiri kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hawataweza kufikia malengo yao. Na watakuja kushtuka Christmas ya mwaka 2020 itakuwa tayari imeshafika. Sisi hatupendi kwa kitu kitokee kwako, na ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo homa hii ya mwaka mpya, sisi tutamani wewe ikukute. Na kama itakukuta, ikukute in a positive way. Na ndio kitu ambacho kitakusaidia kwa namna moja au nyingine. Sasa hapa sasa hivi nitakutajia watu aina tatu. Kwa maana kwamba hii homa inawakuta watu aina tatu tofauti tofauti. Kwa hiyo mwenyewe utajiangalia upo katika kundi gani. Watu wa kwanza, listi ya kwanza ni mtu asiyejua. Mtu asiyejua kwa maana ipi? Yaani kuna watu ambao katika maisha yao wao kama wao hawana taarifa za namna gani wanaweza wakafanya ili waweze kuwa watu bora. Kwa mtu huyu hajui kwamba kama kuna njia ambazo naweza nikazifanya ili mimi niwe bora. Kwa mtu huyu hawezi kuona utofauti wowote wa mwaka mpya. Ataishi maisha yake vile vile alivyokuwa anaishi mwaka 2019. Hakutakuwa na tofauti yoyote ya namna atakavyo behave mwaka 2020. Hakuna. Kwa sababu hakuna anachokijua kwamba anaweza kafanya jambo fulani zuri au kitu fulani kinaweza kumpigisha hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo ataishi mwaka 2020 kama alivyoishi mwaka 2019. Kitu ambacho kitamuathiri maisha yake hata kwa na mabadiliko. Mtu aina pili, hawa ni watu ambao au ni mtu ambaye yeye anajua kwamba kuna vitu akivifanya anaweza kubadilika. Kuna vitu Akivibadilisha au akiamua kuvienenda au akiamua kuvifuata, vitaweza kumbadilishia maisha yake kwa namna moja au nyingine, lakini hajui ni jinsi gani anaweza kuvibadilisha vile anavyovijua kuwa anavyoviishi. Kuna tofauti kati ya kukifahamu kitu na kukiishi kitu unachokifahamu. Kwa hiyo kundi hili la watu hawa ambao wataugua huu ugonjwa mwaka huu ni watu ambao moja kwa moja wanajua ni kitu gani ambacho wanaweza wakifanya kikawabadilisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini hawajui namna gani ya kukiconvert kile wanachokijua kwenda wanachokiishi. Kwa hiyo badala yake, mwezi wa kwanza they will live very positive life, lakini tunapofika mwezi wa pili watasahau kila kitu walichokipanga Disemba, na unapofika mwezi wa tatu watarudi kwenye mfumo wa maisha ya zamani. Kwa sababu gani? Wameshindwa kuconvert wanachokijua kwenda wanachokiishi. Na hii ndio changamoto ya watu wengi sana. Almost 90% ya watu wapo katika kundi hili la pili. Ukimuuliza mtu unahisi ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya ukabadilika au ukachange maisha yako, anakuambia nikifanya A B C D E F G. Ni kweli anafahamu, anajua, lakini hajui ni namna gani anaweza kuconvert anachokijua kwenda kile anachokiishi. Watu wengi sana wanachokiishi na wanachokijua ni vitu viwili tofauti. Mfano mzuri, watu ambao wana elimu, wamesoma, wana elimu nzuri, wana elimu bora, lakini wanachokijua na wanachokiishi ni vitu viwili tofauti. Kinacho miss katikati yao ni uwezo wao wa kuconvert kile wanachokijua kwenda kile wanachokiishi. Hapa ndio tunaingia mtu wa tatu. Mtu wa tatu ni yule mtu ambaye anajua ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya kuweza kupata mafanikio au kuweza kubadilika katika maisha yake. Anafahamu vizuri tu. Na pia anajua ni namna gani anaweza kubadilisha anachokijua kwenda kile anachokiishi. Mafanikio yapo kwenye kubadilisha unachokijua kwenda kile unachokiishi. Sasa changamoto za watu wengi, kwanza, wapo kwenye kundi la kwanza, hawajui kitu. Hao waliopo kwenye kundi la pili wanajua, lakini hawajui namna ya kubadilisha kile wanachokijua kuwa wanachokiishi. Kundi la tatu ni watu wachache sana and they are very successful. Wanachokijua wanakiconvert kwenda kile wanachokiishi. Kwa watu hawa wanaishi wanachokijua. Na unakuta kuna baadhi ya watu watasema mwaka 2019 walisoma vitabu vingi sana. Utaona mtu ananiambia amesoma vitabu 20 mwaka 2019. Mtu kama huyo anajua sana kwa sababu ana concept ambazo zinatoka kwenye vitabu tofauti tofauti amezi accumulate mwaka mzima. Imagine mtu amesoma vitabu 20. Ana knowledge kubwa sana ya vitu ambavyo amefanyaje, amevisoma kwenye hivyo vitabu. Lakini je, anajua namna ya kuconvert ile knowledge kuwa anachokiishi? Kwa watu wengi wana knowledge nyingi kubwa, lakini hawajui ni jinsi gani ya kuconvert zile knowledge walizozipata kwenda kuwa wanavyoviishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana mfumo. Mfumo una nguvu kuliko knowledge ulioipata, kwa sababu mfumo ni knowledge, lakini mfumo ni mfumo pia. Kwa hiyo mtu anatakiwa ajue ni jinsi gani anaweza kuconvert kile ambacho anakifahamu kwenda anachokiishi. Na siku ukijifunza kuconvert kile ambacho unakijua kwenda unachokiishi, ndio siku ambayo utaanza kuishi maisha yenye furaha na ushindi, na utafanikiwa sana katika maisha yako. Kwa Golden Nation tupo sasa kwa ajili ya kukusaidia kuweza wewe kwanza, kama hujui basi ujue. Lakini pia kama unajua na haujui namna gani unaweza kukifanya kile unachokijua kwa unachokiishi, basi tukusaidie kuweza kufikia ya malengo yako. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia. Karibu sana Golden Nation.